Jiandaa kabisa hapa, naona Koloda mambo yake, Radio France International hapa. Unaona Halima Gongo upande ule mwingine anajiandaa kusoma taarifa. Dada Flo pia vile vile katika taratibu hizo za kunogesha mambo hapa RFI Radio France. Kwa hiyo Halima usibabaike. Halima Gongo huyo.
Nisiseme ni saa 18.
Saa 18. Na wewe pia vile utaje jina lako vizuri ujue hivyo.
Vizuri kabisa, Kiuma.
Muhimu sana.
Tunaanza na Halima.
Kihua.
Kiuma.
Ya, tuanza na mimi.
Sawa sawa. Wacha tuone Kolo katika ubora wake hapo. Hatari sana huyu, fundi wa mitambo. Sasa mimi ndo nitakuwa msimamizi wa matangazo leo hii. Tuone wanakwenda kwendaje. Wacha tusubiri kusikia sauti ya Halima Gongo pamoja na dada Flo katika ubora wake. Hawa ni watangazaji wa kupigiwa mfano hapa RFI Kiswahili, ingawaje pia miamba wengine wapo, wakina Makundi, wakina Abuso, Ingati, Carol, hapa katika jiji kuu la Nairobi, maanake ni maziwa makuu Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, wanapata matangazo na pia vile vile kupitia mtandao wa RFI Kiswahili unaweza kutupata vizuri. Matangazo kawaida ni saa 1:30 asubuhi na saa 2:30 asubuhi pia vile vile na saa 12 kamili mpaka saa 1 za jioni. Kwa hiyo wacha tufanye subra.
Unaenda ama huko?
Nipo tu.
Si wewe utatusomea magazeti na yeye atusomee michezo.
Okay.
Ama yeye asome michezo, mmoja wenyewe asome gazeti.
Magazeti, yeah. Sawa.
So that tuko na nini complete.
Sasa nikimaliza si ata play jingle tena, then unaingia. Na kwenye taarifa ya michezo tuko naye Michael Were ambaye ametangazia the.
Mhm. Yeah.
Halima G huyo hapo hivyo. Wote katika ubora wao.
Nakwambia. Tunachapachapa kazi hapa.
Lakini kiti mbona iko chini?
Inyanyue.